Mkuu wa kikosi kilichoundwa na serikali kwa ajili ya ukusanyaji wa maoni ya demokrasia hapa nchini Tanzania, Profesa Rweikiza Mukandala, amesema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC isilazimike kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote au idara yoyote ya serikali. Taarifa zaidi inasema kwamba kikosi kazi kilichoundwa na serikali kwa ajili ya kukusanya maoni ya demokrasia hapa nchini Tanzania chini ya Profesa Rweikiza Mukandala kimesema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC isilazimike kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote au idara yoyote ya serikali. Aidha, taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba maoni ya chama chochote cha serikali, taasisi au asasi yoyote pamoja na utendaji wa tume ya uchaguzi uruhusiwe kuhojiwa katika mahakama ya juu pale itakapoanzishwa ili kuongeza uwajibikaji wa tume husika. Ikumbukwe kwamba Profesa Rweikiza Mukandala ndiye kiongozi wa timu iliyoundwa na serikali kwa ajili ya ukusanyaji wa maoni ya wadau wa demokrasia hapa nchini Tanzania na ambayo inatarajia kuwasilisha ripoti yake leo Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.